Hata iwe shida, Mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga magonjwa, mwaga laana, mwaga kifo. Makono. Ewe ndugu yangu, mbona ewe mama, hata iwe ni nyumba, hata iwe ni mke, mbona ewe ndugu yangu. Chorus. Jaza, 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 jaza. Kifo Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Kifo Yesu toa. Wakupinga Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Laana Yesu toa. Mwaga shetani tena. Mwaga magonjwa. Mwaga kifo. Mwaga madeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pigia Yesu shangwe, amen. Nashukuru Mungu wami kufika hapa siku ya leo. Ni neema yake yenye imeniwezesha kufika hapa. Hata wewe mtoto wa Ami, nimekutana na wewe hapa. Ni neema ya Mungu wa Ami imekuwezesha kufika wapi? Hapa. Na hatujakuja kufanya kazi bure. Kule Nairobi kwenye Daudi alikimbia kaenda, alipata majibu yake. Ambia mwenzako uko mahali salama. Na majibu yako yanapatikania hapa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa na himizo, kuna wenye wananiita himizo. Nashukuru Mungu wa Ami, maana lazima himizo iendelee. Sasa watoto wa Ami, tukahubiri about Yesu Kristo, kumbeba Yesu Kristo kwenye moyo wako. Maana ukimbeba Yesu Kristo unashinda kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nimekuambia ni mpende Mungu wako na moyo wako wote. Ambia mwenzako, mimi napenda Mungu wangu na moyo wangu wote. Anasema nini? Anapinga au anakubali? Amekubali. Sasa leo nataka tujue kupenda Mungu wa mami na roho yako yote. Ndio hii kitabu kuna wahubiri wamehubiri, hata mami alihubiri. Mimi nikubali tu, mimi tu nile kurudilia. Nikuja tu kukubali nini? Kukukumbusha. Manake tumeanza kusahau njia. Tumeanza kubeba vitu vingine kwenye mioyo zetu. Lakini neno linasema beba, penda Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeimba hapa, ni kitu gani kinachoweza kunitenganisha na Yesu? Nani alitunga hii wimbo? Alikuwa anasema pale, fungua kitabu cha Warumi mstari wa sura ya 8 mstari wa 35, 39, 38, 39. Akasema soma hii kitabu. Hiyo kitabu inasema nini? Ni nini kitanitenganisha na Mungu? Kama ni mali, Itaweza kutenganisha na Mungu. Utakataa kuja kanisa juu ya mali. Utakataa kuja kanisa juu ya kwenda kusukwa. Utakataa kuja kanisa juu ya vitu vingine vyenye havifai. Ndio maana yake akaimba, ni kitu gani? Ni kitu gani? Hata iwe ni mali, hata iwe ni nyumba. Acha tupitie kitabu kabla twende kwa kitabu ya leo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 38 tufike wa 39. Kwa maana nitasoma. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia nani alitunga wimbo akitoa wapi? Kwenye kitabu cha Warumi. Maana hata upendo wa Kristo hakuna kitu kinaweza kutenga na upendo wa nini? Upendo wa Kristo. Na mtu asikutenganishe na upendo wa nini? Wa Kristo. Na ndio maana leo nimekuja kukuambia penda Mungu angalia na moyo wako wote. Fungua nami kitabu cha
Kitabu cha Mathayo mlango wa 22 tusome kuanzia mstari wa 22 pia. Kwa imani nitasoma. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakakwenda wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mke, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye, na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, wapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafundisha kiama wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu. Tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, na hiyo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu tusoma Mathayo Mtakatifu. Nasikia vile inasema, nimpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maanake Mafarisayo walikuwa ni watu wameshainukiwa.
Maanake wakati Yesu alikuwa na ubiri Injili, kabla Yesu aponye mtu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri neno. Na ndio aponye mtu, Mafarisayo walikuwa wanajiuliza kwa nini lazima Yesu afanye nini? Lazima asome neno. Ndio maana hapo akamuuliza, katika Torati ni amri gani iliyo kuu? Yesu, ni amri gani iliyo kuu? Lakini Yesu akawaambia, ni umpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi leo nimekuja kukuambia mtoto wa mami, kuna watu na kuna Wakristo tumependa vitu vingine kwenye mioyo zetu. Tumemweka Mungu kando, tumempenda mwanadamu. Tumeweka vitu vingine kando, tumependa mali yetu. Tumeweka mali kando, tumeweka magari zetu mbele. Lakini neno linasema, Yesu akajibu wale Mafarisayo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hata mimi nimekuja kukuambia ili wewe kupona, ili wewe kubarikiwa, ukimpenda huyu Mungu ndio naye anakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupenda mwanadamu kwenye moyo wako. Wacha kubeba mwanadamu kwenye moyo wako. Neno linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Leo hii kuna mtu anakuja kujaribu Mungu. Kuna watu, kuna Wakristo wanakuja kujaribu Mungu. Na injili ya leo na injili iliyopita iliwaambia kuna uwezekano ya kutosema amen. Maana hata ya leo ni ya kukata kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kukuja kanisa, umekuja kanisa kwa sababu unampenda nani? Unampenda Mungu. Manake huyu Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanake wa nini? Wa kipekee. Kitu cha kwanza Mungu alifanya nini? Alikupenda. Kabla uzaliwe ulipendwa na Mungu. Sasa itakuwaje wewe Jumapili wewe kukuja kanisa unakaa kwa nyumba? Eh? Unakuja kumjaribu Mungu. Ukifika hapo hivi unakuona huyu Mungu wa mami atanisaidia kweli? Nitaitwa kweli pale mbele? Unatoka hapo umenuna, umebeba na mimi kwa moyo wako, sijaitwa, sijabarikiwa, sijafanikiwa. Lakini neno linasema kama unampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, hautaangalia hiyo. Utakuja kanisa, kunyeshe, kukosa kunyesha, utakuja kanisa na utabarikiwa unapopenda Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usikuje kanisa kumjaribu Mungu. Leo umekuja, juu leo utaitwa, juu hujabarikiwa, unaona Jumapili ijayo hakuna haja niende. Wacha nikae kwa nyumba. Si kitabu inasema umpende nani? Mungu wako na moyo wako wote. Yaani ukimpenda Mungu hautakaa kwa nyumba. Hata ikifika Jumatatu tu Jumapili, ukimpenda Mungu kazi zako zinafunguka, njia zako zinafunguka kwa sababu unampenda Mungu wa amani.
Amen.
Sisi wanaume huwa tunapenda mabibi sana. Unapata mtu umefika Jumapili, unabeba tu bibi yako tu, uko na bibi yako tu. Hiyo ndio sasa umeshikilia bibi vizuri, hautaki kwenda kanisa. Eh? Na wa mama anashikilia bwana yake kabisa vizuri, hataki kwenda wapi? Kanisa. Vijana, leo naona mmekuja kanisa. Kadeti kanakujanga Sunday, si ni kweli? Tunaambiwa leo tunaenda out Sunday. Unaweka Mungu kando, unaenda date wapi? Penye unaenda. Lakini neno linasema kama unampenda Mungu, mpende na moyo wako wote. Wacha kubeba bibi yako kwa moyo wako. Wacha kupenda mwanadamu kwa moyo wako. Penda Mungu wa maneno atakuinua.
Amen.
Unajua ukipenda huyu Mungu, kwanza ukipenda Mungu kuna gharama. Kupenda Mungu kuna nini? Kuna gharama. Na hiyo gharama yake iko na nini? Iko na manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda Mungu kuna nini? Kuna gharama. Na gharama yake kuna manufaa. Mtoto wa mami, leo tumekuja kanisa, leo tumejaa. Lakini sasa Jumapili ijayo, jiulize, wewe ni karibu na wewe, tutakuwa na wewe? Tutakuwa na wewe? Mimi sikatai, siangalia mtu yote, lakini tutakuwa na wewe. Maana yake leo tumesema injili inakata mbele ya nyuma na nyuma. Leo kama leo tuko hapa sisi wote na tunapenda Mungu wa mami, hata kwa safari Shida ikipata mtoto wa mami, wacha sisi wote tuungane vile tuko hivi, twende sisi zote safari.
Amen. Amen.
Ni kweli watoto wa mami, hakuna haja tutoke hapa tuende safari, watu wa ngoma wanalala kwa baridi, ati mimi nacheza pale gitaa, wengine pale wako tu pale hivyo, yaani baridi inatukula. Tulienda kwa kina Nyarika wenu, tulienda kwa kina mrefu, tulienda kwa watoto wa wengine. Wewe ulize ile baridi. Kuna watoto wengine wanaendesha pikipiki kutoka hapa hadi Busia na wanarudi, unasikia nakuambia, mguu wangu umeganda. Anasema nini? Mguu yake imeganda. Akina Eriko, akina Njao, unasema mguu yake imeganda. Ni kwa sababu unampenda Mungu. Ulikuwa unafanya kazi kwa sababu ya kumpenda Mungu. Unaenda hiyo kazi kwa sababu unampenda Mungu. Nawe ninakuja kuambia penda Mungu anaamini na moyo wako wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi kuwa kwa Yerusalemu na kusimama hapa ni kwa sababu mwenyewe alimpenda Mungu. Ili wewe shida yako iondoke iweze kuenda, ni mwenyewe alimpenda Mungu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea kwa Mungu. Akisema Baba, naye Mungu anasema Mungu wa nani nisaidie. Hii shida kwa mtoto wa nani iweze kuondoka. Ni kwa sababu anapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, mimi sitakubeba kwa roho yangu.
Mimi sitakuwa kwa roho yangu.
Mwambie sitakubeba kwa roho yangu.
Sitakubeba kwa roho yangu.
Nitabeba Yesu Kristo kwenye moyo wangu.
Nitabeba Yesu Kristo kwenye moyo wangu.
Sasa ukibeba Yesu Kristo kwa moyo wako, kuna mahali penye huwezi pita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibeba Yesu Kristo kuna mahali penye huwezi fanya nini? Huwezi pita. Wakati uliokolewa na mami, ukaitwa Yerusalemu, ukaitwa Nyarkawino, ukaitwa Metodi, uliacha ujambazi, uliacha umalaya, ukasema unashika njia ya Mungu, ukaamua kumpenda Mungu wa mami. Mpaka hiyo sheria ya Mungu wa mami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna cha kusema sasa mimi ni wa kukesha. Hakuna cha kusema sasa mimi ni mshiriki. Si leo tumekuja tukaomba Yesu wote. Sasa sisi ndio watoto wa nani? Wa mami. Tumependa Mungu wa mami. Ndio maana tumekuja hapa. Hata ningesema leo mimi ningesema watu tukutane leo, ati Mzaira amesema, hapo ungekuja. Lakini kwa sababu ya kupenda Mungu wa mami, leo hii uko hapa. Uhai yenye uliamka asubuhi yenye uko nayo ni Mungu alikupenda kwanza, hiyo uhai ndio uko nayo unaumia hapa saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali mimi siwezi enda kwa sababu nimembeba Yesu Kristo kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimembeba Yesu Kristo kwa nini? Kwa moyo wangu. Maana ukishabeba Yesu kwa moyo wako, hata kuna mahali ukiambiwa hii klabu leo nafaa leo niingie, utasema niko na Mungu wa kwa moyo wangu, hapa siwezi fanya nini? Siwezi ingia. Mtu akija kushika mkono kwa twende kwa uganga, utasema niko na Mungu wa kwa moyo wangu, siwezi fanya nini? Siwezi enda. Wewe uko na gari, lakini hiyo gari yako kuna safari zenye haziwezi fanya nini? Haziwezi enda. Uko na pikipiki, hiyo pikipiki kuna safari zenye haziwezi fanya nini? Haziwezi enda. Uko na miguu, mtoto wa mami, hizi miguu kuna njia zenye haziwezi enda, mtoto wa mami. Njia za kwenda kwa wachawi huwezi enda kwa sababu una Yesu Kristo kwa moyo wako. Uko na gari, hiyo gari inaweza kuua watu kwa sababu uko Yesu Kristo kwa moyo wako. Nimekuja kuambia penda Mungu wako na moyo wako wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana, kuna wanadada wameumbwa. Wazee, wacha tuongee kidogo hii na vijana. Kuna warembo wamefanya nini? Wameumbwa. Kuna wasichana wametengenezwa. Lakini juu ya kumbeba Mungu wa mami kwa moyo wangu, na kushika sheria za mami, hata akipita hapa kuna mahali siwezi angalia. Vijana tuko pamoja? Vijana tuko pamoja? Msichana akipita hapa hata akicheza aje, kuna mahali siwezi angalia kwa sababu nimebeba nani? Mungu wa kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na bibi mzuri sana, lakini haiwezi niambia nikae kwa nyumba. Haiwezi Nidanganya na mandazi ya shilingi ngapi? Shilingi 2. Ni lazima nitaamka mapema nikuje wapi? Nikuje Jerusalem. Lazima injili ya Mungu iendelee. Hata wewe endeleza injili ya Mama. Haleluya.
Amen.
Nani amekasirika? Nani amekasirika?
Hakuna.
Wasichana. Na kijana unamuona tu hapa hivi au kule kule nje. Unasema huyu kijana nikimpata ni mimi na yeye hapa kwa hapa. Unasema mimi huyu lazima niende na yeye. Mimi nilisema usidanganywe na mandazi mbili. Si ni kweli? Mimi alisema hivyo. Usidanganywe na mandazi ya shilingi 2. Wakati unakubali Yesu Kristo, wakati unakubali Mungu anakukaa kwa moyo wako, kuna vitu vinaweza kufanya. Yule kijana utamuona lakini utamtamani. Macho yako itaangalia, lakini unaambia Mungu wa mimi nisaidie nifunike macho yangu ili nisiweze kuona vitu vingi. Maana uta Mungu aone kwa moyo wako. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Jehova Baba wa mbinguni, Jehova Baba wa mbinguni. Zifanya. Ndio maana Petro akasema, nimewacha tamaa, nimewacha ufisadi, Nimewacha laana, nimekubali kwamba Yesu Kristo kwenye moyo wako. Na Yesu akasema tutalipwa hapa duniani. Kama unampenda Mungu, Yesu lazima utalipwa hapa duniani na pia tena mbinguni utafanya nini? Utalipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ndio kuna kulipwa. Ukimchezea Mungu wa nani, unalipwa na uhai, unaongezwa. Mtoto wangu kutoka hapa baraka zako tu zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto wa nani, nimekuambia wakati unaweka Yesu kwa moyo wako na unampenda Mungu wa nani, hata mdomo wako huo huwezi taka kuongea vitu zenye hazifai. Ni kweli? Ni kweli wazee? Kuna vitu hata kuna vile vikao, kuna vikao zingine wewe unaenda kukaa, maanake maneno yanaongeleka pale si mambo mazuri. Wacha nikuambie, kuna wakati mmoja unapata kijana mmoja, kuna kikao cha kutengeneza ndoa, mtu amekosana na mke wake. Huyu kijana hajaoa, lakini ameenda pale, anasikia yule bwana anasema bibi yangu karibu nifanye nini? Alimalize na kisu. Nataka niulize swali moja. Yule kijana mwenye hajaoa akisikia hivyo anaweza oa kweli? Hawezi oa kwa sababu amekaa katika kikao kibaya. Hata mimi nakuambia wakati ubeba Mungu wa moyo wako, toka kwa vikao vibaya. Wacha kubeba mwenzako kwa moyo wako. Beba Mungu wa moyo wako. Naye Mungu anakutumikia. Kwa watoto wako pia naye Mungu anawainua kule mahali pengine. Usiangalie ati ni sahihi Mungu akutetei. Iko wakati, itafika wakati wako. Ni muda tu umepimiwa. Lakini wakati utakapofika, wewe rudia Mungu kwanza. Msifu Mungu wa nani? Kuja kanisa kila Jumapili, wacha kuja ukikuja kidogo unajaribu Mungu, leo atanibariki au atanibariki. Wacha kubeba Mungu kivingine. Beba Mungu full full.
Mstari wa 39. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Ukipenda jirani yako, ukipenda yule umekaa na yeye, hautamuonea mbaya. Ni kweli? Ni kweli watu wa nini? Wamama tunapendana kweli? Watu wa mama tunapendana kweli? Wazee tunapendana kweli? Leo asubuhi mtoto wangu mara daima nimesikia kwa jana tu upendo. Upendo. Na yenyewe kusema kweli, hii wiki yote nimekuwa nikiomba, nikasema Mungu wa mami, achilia tu neema ya upendo pale Yerusalemu. Na ndio nimekuja nimeiona. Kila mtu amekuja kuongea hapa, nilikuwa nasikia akisema nini? Upendo. Hata yule mwenzako pia mpende vile unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukisikia Yesu akisema mpende jirani yako vile wewe unajipenda. Huyu mwenzako akipata mimba hautamuonea wivu. Ni kweli? Ukimwonea wivu haujampenda. Ukiona mwenzako akitoa kwa shukurani na wewe hata wewe shangilia hiyo shukurani, wewe ni kumaanisha uko na wivu, wewe ni mpenda. Lakini mimi ninasema mpende jirani yako jinsi wewe nini unavyojipenda. Akipata mimba shangilia. Kwa Mungu wa mami umemtendea. Leo akipata mimba, kesho ni vile unapata nini? Mimba.
Amen.
Akipata kazi, akikuja hapa akitoa shukrani yake, asema vile watoto wa mami, nimebarikiwa. Nimepata kazi, ndio hii baraka yangu ndio hii. Shukuru Mungu wa mami. Sasa mtoto wetu anapata nini? Kazi. Kesho yake atafanya nini? Atakuinua pia wewe.
Amen.
Wacha niwaambie kitu kimoja. Wakati Eliya Mungu anapanga sasa kumchukua, alikuwa anatayarisha Elisha. Na hiyo itakuwa ni himizo siku nyingine itakuja. Anamtayarisha nani? Elisha. Na wakati Eliya anapaa, akipaa tena juu, naye Elisha akamwangalia. Ile kumwangalia, ile kupokea the double portion, haikuwa tu kupokea the double portion. Ilikuwa yani afurahie akiona mwenzake akiinuliwa, akienda akisema Mungu wa mimi asante, nimeona ameinuliwa. Na ndio pia naye ndio ile position.
Amina, amina.
Pia wewe Furahia mwenzako kufanya nini? Akiinuliwa. Penda jirani yako jinsi ambavyo fanya nini? Unavyojipenda. Penda mtoto mwenzako jinsi ambavyo fanya nini? Unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau mwenzako. Usidharau mwenzako. Acha tuingie kitabu kingine. Kulikuwa na vijana watatu. Leo nimeona leo vijana wamekuja kanisa. Kulikuwa na vijana watatu. Kama uko na Biblia fungua Danieli 3. Danieli 3 kuanzia mstari wa 15 hadi 18. Kulikuwa na vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego. Walimpenda nani? Walimpenda nani? Na akafanya nini? Akawatetea. Hata Elia. Jumapili iliisha ile nyingine ndio wakati wa msimamo. Hata wakati Elia, wakati manabii wa Baali walikuwa wengi, yeye aliamua kusimama na Mungu. Aliamua kusimama na yeye na akaamua siwezi abudu nini? Miungu. Hata wewe simama na Mungu. Wakati unampenda Mungu, wakati unampenda Yesu Kristo kwa moyo wako, simama na yeye hadi dakika ya mwisho.
Bwana asifiwe. Tutasoma Danieli mlango wa 3 kuanzia mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema. Mbali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo ya moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa? Ninyi na mikono yangu. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hii iwakayo moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia Shadrach, Meshaki na Abednego wakati Nebukadnezar ametengeneza miungu yake, anasema lazima utaifanya nini? Utaisujudia. Lazima utaipigia magoti, upende usifanye nini? Usipende. Shadrach, Meshaki na Abednego walienda kufungwa kwa nchi yenye sio yao. Hawajui lugha ya kule na wamekataa kuiabudu nini? Hizo miungu. Lakini mfalme akasema ile tanuri ya moto iwakayo pale iongezwe moto hadi mara saba. Ili kuongeza moto ndio izidi kuwaka vizuri. Na akasema sisi hatuwezi abudu hii miungu. Kwa sababu gani? Hatuwezi abudu miungu. Walibaki na kile msimamo. Walibaki kwa sababu kwa roho zao walikuwa washambeba Yesu, walikuwa washambeba Mungu. Hata mimi nakuambia mtoto wa mami, beba Mungu wako na moyo wako wote. Wacha kwenda kwa waganga, wacha kurudi nyuma, wacha kupiga mwenzako vita. Beba Mungu wa mami kwa moyo wako wote.
Amen.
Moyoni naomba amani, moyoni naomba amani, moyoni naomba amani. Moyoni naomba upendo, moyoni naomba.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza cheza ile magoti ipate kufanya nini? Ishindwe. So unaambia Yesu na unampenda kwa moyo wako wote. Unampenda kwa moyo wako wote.
Mambo ya kuiba jirani tumeacha? Tumeacha. Mambo ya kuiba na jirani wako tumeacha? Tunataka tuende mbele. Tunataka injili ya Mungu wapi? Mbele. Ukutana na mtoto wa mami mahali popote, msalimie ukifurahia. Maanake pia ameinuliwa na pia ukishangaa nini? Utainuliwa. Wacha tumalizie.
Mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wa mami anaweza tuokoa. Ati magonjwa imekuja, wewe unakaa kwa nyumba unasema sasa nitaombea tu kwa nyumba. Kuja kwa hii madhabahu. Ile madhabahu magonjwa yafanya nini? Inaondoka. Kama ni viwete watembelea wapi? Watembeleaga hapa. Kuja hapa na useme sasa, Mungu wa mami, nimefika kwa hii madhabahu. Hapo ndipo niliponea mara ya kwanza. Nilikuwa nimekanyaga mguu ya nyuma. Sasa nimerudisha miguu zote Jerusalemu. Niponye Mungu wa mami, naye atasikia nini? Maombi yako.
Amen.
Meshaki na Shadraka na Abednego walikuwa na msimamo. Walisema sisi hatuabudu nini? Miungu. Na tuwezi rudi nyuma. Hata wewe mtoto wa leo umekuja, ndio unakuanga kazi, lakini ukipata muda kidogo kuja kanisani. Kuja kanisani tujue tuko na mwenzetu mahali fulani, mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu ya Yerusalemu ndio inaokoa, ndio inatubariki. Unajua saa hizi mnakuja hapa mnaomba mnasema, "Hey, Mungu wa mami, mbona bado hujatenda?" Iko wakati atatenda. Na atakutendea maradufu.
Amen.
Niliwahubiria hapa nikawaambia, baraka za mataifa zinatumwa kwa nani? Zinatumwa kwako. Na Bwana akasema milango yako itakuwa nini? Itakuwa wazi milele daima. Usihangaike, milango zako itakuwa wazi. Kama ni baraka utafanya nini? Utapokea. Lakini mpende mwenye anapeana nini? Hiyo baraka ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa Mungu wa mami, hii maombi ya Mungu wa mami inaweza tuokoa. Inaweza tuokoa kwa ajali, inaweza tuokoa kwa umaskini, inaweza tuokoa kwa laana ya ukoo. Maanake kuna wengi wetu ni laana tu. Unafanya kazi lakini huwezi fanya nini? Huwezi inuliwa. Ukienda kazini wewe ndio huyo tu, ni kuchukiwa. Lakini umefika Yerusalemu, hiyo laana lazima ifanye nini? Itashindwa.
Amen.
Malizie mstari.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana abariki maandiko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu wa mami kwa hiyo neno. Tumepokea neno, usikilize neno, ubebe Mungu kwa moyo wako na upende na moyo wako wote. Kumekuwa na maaskari hapa hivi siku ya leo. Wewe mtoto wa mami kwa wapi askari? Njoo mtoto wa mami. Na yule sister yetu mwingine ako wapi? Yule dada yetu mwingine. Kuja. Kuja mtoto wa mami. Nataka tufanye, tulisema tutembee kwa nyayo za mami, si ni kweli? Tufanye vile vitu mami alikuwa hapa anafanya. Ni kweli? Ambia tusonge kidogo watu. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Nataka march vile mami alikuwa na march. Mfike pale na mrudi tena. Mapambano yangu na Mungu nitapita kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuja. Nashukuru sana watoto wa mami. Ana watoto wetu wa mami. Jerusalemu inawakilishwa kila mahali. Na tunashukuru mmesikia ushuhuda yao, wametuwakilisha vizuri. Na tunasema ni asante watoto wa mami. Mungu awazidi kuwainua, mtolewe chini na mpandishwe cheo na muinuliwe juu. Mlikuwa mmekimbia iende. Kimbieni iende tena mara ya pili. Kisirani yote mshinde. Yende, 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 roho yende, yani yende, roho yende, kana shindwe. Wewe ndio uliwapatia hiyo kazi, walinde kwenye hiyo kazi. Unasema sheria ni mbili, tutumikie serikali, tutatufuata neno lako. Tumikia Baba, leta mapato kwao Baba, wainuliwe watoto wako vya chini, magonjwa na wale toa, kifo Baba toa, kange toa, Mungu toa. Tunaomba tukiamini katika jina lake Yesu. Asante. Tutaomba nataka utoe shukurani, maanake naona umekaa na mami miaka mingi. Mimi mwenyewe sijaweza kusikia ukiongea tu hapa mbele, lakini naomba tu leo kwa heshima nimekuomba tu leo toa shukurani.
Ni watoto wa mami, rudisha shukurani kwa Mungu wa mami, anatutoa mbali kuliko hapa, tumetoka na yeye mbali, na mimi nasema Mungu asante, kwa maana tunaonana na yeye. Nashukuru kwa Mungu.
Asante sana mtoto wa mami. Unatoka mbali.
Nyenyekea tu, sitaki maneno mingi, mami anaturudisha ni kunyenyekea.
Shukuru sana. Ulikuja mwaka gani Jerusalem?
Mimi kwanza siku ile alipelekwa Kibera.
Asante sana. Mami alikuokoaje Jerusalem?
Jerusalemu. Siku hiyo ndio naokoka. Kutoka huko mami anaokoka.
Asante sana mami. Nashukuru Mungu amezidi kuzidi kulinda. Amen. Asante sana mtoto wa mami. Nilikuwa nauliza umepotelea wapi? Si ni kweli pia swali tutakuwa nauliza watoto wa mami wengine, umepotelea wapi? Tuambie ulikuwa umepotelea wapi mtoto wa mami?
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Mimi nimekaa na mami hapa miaka nyingi sana, na wakati mami alikaribia kuenda, mami nilikuwa na shida ya macho, na hiyo macho sasa ndio nilikuwa naenda kutibiwa, na hapo ndio nimetoroka kidogo, na sasa nimetibiwa, ilikuwa haioni, sasa inaona sawa sawa. Niĩ ndũrĩte na mami haha kahinda kanene mũno, na maita maingĩ ndĩrakoragwo ngĩmũrutĩra wĩra, ona aranjĩtaga haha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kanitha, na ngakorwo ngĩruta wĩra gũkũ.
Nashukuru sana mami. Umesikia penye amekuwa, lakini amefanya nini? Amepona. Mtoto wa mami Kamango, unajua wewe ndio tuliachiwa pia hapa hivi. Si ni kweli watoto wa mami? Tukimuona hapa yeye ni mzee wa kanisa, kuna wazee wengine wa kanisa, na kuna mtoto wa mami amekuja na mtoto akisema siku yenye mami aliweza kupaa akienda mbinguni, hiyo ndio siku alipata mtoto. Ako wapi mtoto wa mami akuje? Akuje na huyo mtoto. Anataka mzee mmoja akuje aweke wakfu kwa huyo mtoto. Aombe huyo mtoto.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ndio mimi ni mtoto wa mami wa Kamangu. Niliokolewa na mami, nilitolewa kwa pombe, nilikuwa kwa mtu wa kunywa kapombe mzuri. Lakini mami aliniokoa akanitoa huko. Nashukuru kwanza ni siku ya leo tumekutana mwezi wa 8. Ni wengi walikuwa wanatarajia waone hii mwezi lakini hawakuona. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana kwa usalama, na nikipenda tu tusukume hiyo msalaba hivyo tubebe bila kurudi nyuma. Na mubarikiwe.
Mami wa kwako amekuja. Kuja, mami wa kwake ako wapi? Anakuja. Unajua mami siku moja alikuambia ucheze venye ulikuwa uko nyuma. Na wakati ulimpokea Yesu Kristo ukambeba, yaani miguu yako ukaamua sasa sitarudi nyuma. Ukaachana yote. Ukabeba Yesu, ukampenda, na ndio maana uko hapa. Unaweza kumbuka kidogo vile ulikuwa unacheza huko nyuma?
Na nakumbuka naweza jua, naweza cheza kidogo.
Hebu cheza kidogo. Wakitaa, weka chorus. Nani amekasirika? Nani amekasirika? Si mmeona ombi kuja. Simamia na watoa mbali. Wako wanajua Mungu, si ni kweli? Lakini walipomjua Mungu, ndio sasa wanachezea Mungu wa mami. Kuna Yesu alinitoa. Alinitoa kwa wewe. Kuna Yesu alinitoa. Alinitoa kwa wewe. Chorus, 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 chorus.
Bwana asifiwe tena. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Nashukuru Mungu wa mami ni kule anitoa, na Mungu ambariki, muendelee na Mungu wa mami.
Sasa nambarikiwe sana watoto wa mami. Huyu mtoto wa mami ametoa shukurani akisema alipata baraka ya mtoto. Mami, kuna mwenye alishaekea wakfu mtoto? Hakuna. Sasa tulikuwa sisi watu mafunzo. Wazee. Wale wazee wako wapi? Nataka mzee mmoja akuje aekee mtoto wa mami wakfu. Maana
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi ni mtoto wa mami Mzee Kibagendi, na mimi ni mtoto wa mami, niliokolewa hapa 1990 up to now niko hapa na ninabeba msalaba tukiwa na familia yangu hata na wajukuu wangu. Bwana asifiwe tena. Tutaombea mtoto wetu huyu Zawadi ambao tumepewa. Tunaomba. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa uwezo wako na wima wako. Umetupatia zawadi yetu hapa, mjukuu wetu ambao tunafurahia. Baba, huyu mtoto akiwa hapa katika madhabahu ya mami, umulinde, ulinde na mama yake pamoja na baba yao. Linda Yerusalemu wote, linda watoto wa mami wote, Devi na Moses. Maadui wote wale ambao wataandama huyu mtoto ashindwe. Maadui wa kuleta magonjwa washindwe. Maadui wa macho mbaya washindwe. Shetani mwovu ashindwe. Oh Mungu, tunakulilia Baba, tunakutambua wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio kimbilio letu na ngao yetu.
Wewe ndio tegemeo letu la kila siku. Bila wewe hakuna chochote tunaweza kufanya. Nina imani Baba, hayo yote nimeomba umeyapokea, na yale ambao nimekosea utusamee, utusamee wale ambao wote tumekosea. Nina imani Baba, hayo maombi yote umeyapokea na uyabariki. Nimeomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Anaitwa mtoto Amani. Amani, Amani, sema sasa. Asante, mbarikiwa mami.
Sawa, nashukuru Mungu wa mami. Sisi sote watoto wa mami ni watoto wa mtu mmoja. Ni watoto wa nani? Wa mtu mmoja. Ile sheria yenye mami alikuwa anaitumikia hapa, hiyo sheria naomba ifanye nini? Irudi. Watoto wa mami, wakati mami alikuwa hapa alisema muache ujambazi. Mliwacha?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi tangu nitoke jela, mami aliniombea akaniambia nitatoka jela. Tangu hiyo wakati sitakangi kusumbua mtu yoyote. Niliamua kufanya kazi. Siwezi taka kusumbua mtu ati namuumiza ama nini.
Ulikubali kushika injili ya Mungu wa mami? Ulikubali kushika injili ya Mungu wa mami? Ulikubali kushika injili ya mami kabisa na moyo wako wote?
Nilikubali. Natambua mami mbaya. Kama mamangu.
Alikufanyia nini?
Tangu anitoe jela na akasaidia mamangu na familia yetu, nakuanga nimemtambua vibaya tena najua penye yako.
Sawa, asante sana.
Na ningeomba mniwekee wimbo ni dance vile nilikuwa na dance yanga Mama Africa.
Utawekewa watoto wa mami. Watoto wa mami, mami alikuokoaje? Au ulirudi kwa ujambazi?
Ningekuwa nimerudi kwa ujambazi singekuwa huku hivi hadi hizi masaa.
Kweli?
Hiyo kweli wa kweli wa Mungu wa mami. Unajua najaribu kujikaza hadi Mungu wa mami mwenyewe aone kijana wangu anajaribu ndo hadi nyinyi msituache tukihangaika hivi. Juu tukihangaika bado Mungu amwambia atawekea lawama. Juu mami aliwaachia misisi. So mkituacha hivyo bado mjue lawama iko kwenu. Sisi tunakuja. Tunakuja bado kuji. Tunafanya kazi ya matufanyi. Sasa hiyo nimebaki ni nyinyi. Mkiona tunajaribu kwenda kando, watu kwa njia inafaa vile mami alikuwa anatufanya. Juu mami bado tulikuwa tunaenda kando, alikuwa anakuja anatupia makofi na anatuambia uokoke.
Wewe mami alikuokoa, ulikuwa unafanya nini yenye mami alikuokoa?
Mimi sikuwa kijana mzuri sana ukweli wa Mungu. Mami wakati wa kwanza nikisimama hapa alisema wewe si kijana mzuri. Bunduki nimeshika, kisu nimeshika, kuna kitu sijashika mimi.
Na uliacha yote?
Lakini yote niliona ni haina faida.
Asante sana mami.
Nikaamua kusonga mbele.
Asante sana mami. Na wewe mami alikuokoa kutoka kwa nini mami?
Asifiwe watoto wa Mungu. Asifiwe sana. Mami aliniokoa nitoka Miti Medium. Isipokuwa wenye tulikuwa tunaendanga nao ujambazi, wengi walikufa. Mimi niliingia kwa shimo ya maji wakanishika. Mami alinisaidia, akaniokoa, akanitoa jela. Hiyo ndio naweza waambia ni shukrani yangu.
Asante sana mami. Na umeshikilia neno la Mungu mami?
Nimeshikilia kabisa.
Asante sana. Wewe mtoto wa mami ni mgeni au Mungu wa mami amekufanyia nini?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eric Makona. Kusema kweli leo ni siku yangu ya kwanza kujoin Jerusalema. Kuna ndugu zangu wawili Eric na Stanley. Kuna vitu hazikuwa zinaniendea vizuri, so wakaniambia kuna mahali unaweza okolewa kidogo, wakaniita. Yes.
Nashukuru sana. Karibu, tunakukaribisha. Mmemkaribisha mtoto wa mami? Mmemkaribisha? Nafasi yako iko, nikaribisha sana mami. Kidogo tu. Wewe Mungu wa mami amekuokoaje?
Bwana asifiwe wa mami. Mimi ni mgeni lakini si mgeni sana. Mimi nilikuwa nafuatilia mafundisho ya mami kwa YouTube, kafuatafuata kila kitu venye mami alikuwa anahubiri, na mafundisho yake ndio yamenifuta sana, ndio nikakuja kwa kanisa la mami. Maisha yangu hajakuwa mazuri, kusema ukweli sikuwa nataka niseme, but mengine ni magumu. Mimi kwa maisha yangu nimekuwa kwa grupu ya Mungiki nikiwa hapa Nairobi nilijikuta kama mi ni chokora, Na sasa kwa maisha yale ya magumu niliingia kwa kundi la Mungiki, nilikuwa nabeba visu, nilikuwa natumwa, mimi nimetumia bunduki. Lakini kwa maisha yale ya jera, kushikwa, kuishi kwa jera na baadaye kutoka huku, niliamua lazima nifuate mahali ambapo Mungu ako na Mungu aendelee kunisaidia ili maisha yangu yaweze kubadilika, na niko hapa kwa mami.
Amen. Amen. Hao ni wageni wawili tumepata. Iko hivyo wazee? Kula Yesu alinitoa sitasahau. Chezeni hapo watoto. Kule Yesu alinitoa. Kule Yesu alinitoa. Alinitoa mbali nyingi. Kaeni hapo watoto. Msiende mbali, kaeni hapo watoto. Nashukuru sana watoto wa Mami. Tushamaliza hivyo. Mmekuwa wangapi? Watano. Mtoto wangu kuna baraka hapo. Yule mwingine niko. Niko mpatie ule. Mtoto ameshika. Barikiwe sana mami. Toa shukrani yako.
Asante sana mtoto wa mami, nimeshukuru sana. Mungu wa mami amenilinda. Kwa hayo yote mtoto wa mami, nitatoa siku ile tutakuwa na nafasi ni nyingi sana, na kwa hayo saa hii nashukuru.
Asante sana mami. Sasa watoto wa mami tumemaliza vizuri. Nashukuru Mungu wa mimi wakati wa kuomba, urudie Mungu wako, beba Yesu Kristo kwa moyo wako, usibebe mwanadamu kwa moyo wako. Na umpende Mungu wako bila unapenda nini? Asante sana. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Wakaposhindwa mara nyingi wamuacha Yesu. Ni kwa nini basi? Ni kitu gani? Hata iwe ni shida, neno lake linasema, neno lake linasema, hata iwe ni shida. Ni kitu gani?
Ni mahali. Tunakushukuru Mungu wa amini, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Eliya. Baba, tumekuja mbele zako siku ya leo. Hii ni mwezi ingine tumeenda tumeianza Baba. Utulinde Mungu wa amini, tuongoze. Hii mwezi wa fungua mafanikio yetu, fungua njia zetu, fungua kazi zetu, fungua malango yetu. Kisirani kutuandama Yesu toa! Toa! Kisirani toa! Kisirani toa! Shetani kwenda! Mungu wa amini ututangulie. Hii mwezi inapoanza, Baba ututangulie. Ni mwezi na ya Herode. Inakuwa ni mwezi ya kumeza washiriki. Inakuwa ni mwezi ya kumeza watu. Oh, Yesu tunakataa kifo katika jina la Yesu. Toa! Kifo toa! Kifo toa! Kifo washiriki toa! Kifo kwa wasichana toa! Kifo kwa vijana toa! Kifo kwa washiriki toa! Kifo kwa wazee toa! Kifo kwenu toa! Shetani kwenda! Mungu wangu tuongoze, tulinde. Achilia Roho Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu atutetee. Tunapo Baba toka hapo tuongoze. Utulinde kwenye nyumba zetu, linda ndoa zetu, linda Yerusalemu, linda watoto wa mami. Tunakemea maadui wa David na Moses, toa! Wakuwatenganisha toa! Mipango yao toa! Shetani kwenda! Wakuingia kwa nyumba ya mami, wakutaka watoto watengane, wakuingia kwa vitu za mami. Mungu wa mami wako. Yesu wachome! Yesu wachome! Washinde! Washinde! Baba, tunaombea washiriki. Washiriki wako mbele yako. Ni mwezi mwingine mpya. Tumekuja tunanyenyekea. Tunashuka chini uinuliwe. Tunajidharau uheshimiwe. Mungu wa mami usituache. Tuongoze Mungu wa mami. Tunakemea maadui washiriki. Yesu toa! Maadui wetu Yesu toa! Maadui wetu Yesu toa! Maadui wetu Yesu toa! Mtihani Yesu toa! Kifo Yesu toa! Kosa kazi toa! Laana Yesu toa! Kisirani Yesu toa! Mapepo Yesu toa! Mwanadamu Yesu toa! Ugonjwa Yesu toa! Shetani kwenda! Hey, Mungu wangu tuongoze. Unasema tukupenda moyo wetu wote. Tumekukubali, tunakupenda. Tumekubali kushuka chini ili uinuliwe. Tunanyenyekea Mungu wa mami. Penye tumekosea tusamehe. Penye tumekosea tusamehe. Takasa nyayo zetu. Tutokapo Baba tuongoze. Baba, yale situombe tuombee. Mungu wa mami, penye mami yako umlinde. Tunaomba tukiamini katika jina lake Yesu.
Baba Mtakatifu wa Israeli, kama sijaomba nitakapo unisamehe kabisa. Nisamehe muumba wangu. Nisamehe kuongea kwangu. Kila nimekutia msamehe. Mtoto wangu amsamehe. Sisi wanadamu hatukae na viwezi. Bila wewe hatuwezi lolote. Na tukiwa na wewe tunaweza. Haleluya Baba. Haleluya Jesus. Haleluya Baba. Nasimama mbele yako kuwaweka mkononi mwako tena. Wewe ndio ulisema nitakuwa na kikundi kimtakuwa nao. Ukasema nitakuwa Mungu wa mwanamke. Takatifu Israeli ndivyo kwa
Baba, tubariki Baba.